Kwa kutulia tena, ukae kwa kutulia Makulusa, tulia kama moja. Nimesema hivi, lile begi haliami na begi haliendi kokote na hatuhamishi, yani begi haliendi.
Puto, puto.
Nikajua mmeniita hapa, nilikuwa nategemea kwamba mtakuwa mmeshanipatia mrejesho mzuri kuhusu ile begi. Mategemeo yangu nilikuwa najua kwamba begi liko hapa, lakini mwisho wa siku mpaka saizi begi silioni. You talk about an incomprehensive issue. Eti tumemuona, alafu mnakuja kuniuliza kwamba tukamkamate au vipi? Mna akili nyinyi kweli? Hii kazi sijaanza leo. Siku zote sufuria lisilogopa moto limezoea shughuli nyingi sana za mpishi, na ni bora upulize ipoe kuliko upulize ikawa.
Ana, katika siku zote leo umenifurahisha sana sana, nimeenjoy vibaya mimi.
Hasa mimi nimefurahi sana Dr. Monela, ila sipati picha siku rafiki yako aje kujua wewe unammegea tunda lako. Hata sijui itakuwaje.
Sasa nyinyi mmepuliza imewaka, na katika hili sina mjadala na mtu yoyote. Ninyi ndio mlikuwa watu wa mwisho ninaowategemea ili muweze kuleta hili begi, ukiachana na Ludo pamoja na Chris. Sasa ninatoa order. This is the last chance. I need begi here. Tumeelewana?
Ndio, ndio.
Umenielewa?
Puto, puto. Puto, puto. Puto, puto. Puto.
Ah, kama atajua basi wewe utataka ajue, kwa sababu hatujaanza leo, mwaka wa pili sasa. Atajuaje? Aweze kujua bwana.
Wewe endelea kujiamini hivyo hivyo. Kumbuka siku za mwizi ni 40. Anyway, naomba mimi nikuage niwahi nyumbani, maana nishachelewa.
Haya bwana, ila ukifika hakikisha unanipigia simu.
Okay.
Haya, bye.
Puto, puto. Puto, puto. Puto, puto. Puto.
Ah, mjomba, kiukweli siku ya leo nina furaha kubwa sana kukushirikisha jambo hili. Kama unavyofahamu, nilitoka kijijini nimekuja huku mjini kuja kupambania swala zima la sanaa. Na Mungu si Asumani, naenda kuona sasa ndoto zangu zinaenda kutimia. Juzi katika pilikapilika zangu nilifanikiwa kukutana na kikundi cha wasanii, na nilipopeleleza peleleza pale nikaongea na director wao, nikamshirikisha, nikamwambia kuwa hata mi pia na kipaji hicho cha kuigiza na napenda sana kuigiza, nikawaomba niweze kuungana nao. Yule director hakuwa na hiana, akaniruhusu akasema anaweza kwenda, lakini wenyewe huwa na utaratibu wao, wanakaa kambi. Kwa hiyo kitu alichoniambia kwamba Niungane nao na mimi niende nikakae kambi ili tushirikiane katika kufanya kazi. Ombi langu kwako mjomba, nilikuwa naomba mimi unipe ruhusa niwe nakaa kambi ili niendelee kupambania kipaji changu mjomba.
Mungu Baba, asante, maana kilio changu umekisikia na umekipokea. Unajua bwana mjomba bwana, kuna wakati natamani ninunue hata nyama hata robo, nile mimi na mke wangu, au hata maini kidogo, nile mimi na mke wangu, lakini nashindwa, umati uliokuwa juu. Sasa kwa sababu umesema kuna kikundi sio cha kwenda kambi, mjomba, mimi mikono miwili nimekubariki mjomba, nenda kapambane vizuri huko, uwe mstaarabu, uishi vizuri na wenzako. Sio unaondoka leo, kesho unarudi tena nyumbani bwana mjomba, sio nini, tutakosana bwana. Sio umeelewa vizuri? Kitu kingine nataka nikuulize mjomba, unaenda wewe au unamchukua yule binti unaondoka naye?
Nashindwa kuelewa ile ndoto niliyoiota. Ile ndoto ina maana gani? Hapa inaonekana kuna kitu hakiko sawa kwa upande wa mama yangu. Hapa nahisi kuna kitu ambacho hakiko sawa kwenye upande wa mama yangu na mke wangu. Maana sio kawaida kuota ndoto kama hii. Hii ndoto ina kitu.
Mjomba, nitaenda mwenyewe tu, siwezi kwenda na huyu binti.
Wasemaje wewe? Hayo unamwacha nani pale? Bwana mjomba, nisikize kwa makini bwana. Yule ni mzigo wako. Mimi simjui, wewe ndio umemleta pale. Haya unaondoka unamwacha nani pale? Wewe uko sawa kweli wewe?
Lakini mjomba, wewe mwenyewe fika unajua kabisa huyu binti mimi nilimuokota barabarani nikaja naye mpaka pale nyumbani kwa kuwa alikuwa na hali mbaya sana. Sasa leo hii naanza kumchukua naenda naye kambini, yeye msanii kwani mjomba?
We, funga bakuli lako. Funga bakuli lako. Si shut up Mos. And huwezi kuongea na mimi kistaili hiyo. Unaandika mtoto mwenzako? Umekaa wiki tu unaanza kunizoea sasa, unaanza kunipanda kichwani. Mjomba naye ukae ufikirie bwana. Kaa fikiria vizuri tu. Yule binti wewe ndo unamfahamu. Wewe ndo unajua umemtoa wapi. Mchukue ulipomkuta kamweke pale. Sio mwacha hapa. Mwisho siku kwanza ukamwacha pale nikamkuta sebeni amekaa vibaya, ukaanza kunipa vishawishi bwana. Nikamtongoza si mjomba na mbaya, mjomba sio hajajitulia, bwana ondoka naye yule binti bwana. Mimi simtaki kumuona pale.
Mjomba, mimi naona kama ukifanya hayo maamuzi hautokuwa sahihi katika hili. Mimi naomba niruhusu niende mimi mwenyewe tu. Huyu binti atakaa kwa muda mfupi, mfupi sana, ataondoka. Mimi siwezi kwenda naye mjomba.
Manko, no discussion bwana.
Mjomba. Mjomba. Mjomba.
Hapatikani. Na wakati wa kuondoka hakuniaga. Atakuwa ameenda wapi?
Kila hatua yangu ni kosa kwake, anayona thamani yangu kama kivuli. Kila siku anajaribu kunipoteza, lakini wewe ndiyo faraja yangu, na wewe pia ndiyo hofu yangu. Nikikuambia labda utanigeuka, au labda utaniambia niache kupambana. Mapenzi tamu.
Mke wangu, yani nimeenda kule kutoa hela, mazingira ambayo niliyoyakuta sio rafiki kabisa mke wangu. Nimeona pale kuna mchezo unaendelea, kwa sababu nakumbuka siku zile wakati nafukia pale tuliweka majiwe matatu. Sasa nimefika pale nimekuta majiwe mawili ya kuzigizaga, afu jiwe moja silioni. Nikasema hapo kuna mpumbavu mmoja ataka tukizidi akili. Sasa tupumzike leo, Kesho tunde mimi na wewe tukafukie pale tuhamishe zile hela.
Kwa ndo umekaa umewaza, akili zako zimeishia hapo, si ndivyo? Nakuuliza, akili zako ndo zimeishia hapo? Makulusa, lile begi tutahamisha mpaka lini? Tutafanya kazi begi ya kulihamisha hadi lini nakuuliza? Kwanza tumeenda usiku, hakuna mtu yoyote ambaye katuona mimi na wewe kipindi tunafukia lile begi. Alafu tulipeleke wapi? Tulihamishe wapi? Yaani kisa vijie vimeka mshazari ndio utahamisha begi? Unaona akili sawa sawa kweli wewe?
Mke wangu, wasiwasi ndo akili. Yaani hii katika maisha yangu hata siku moja siwezi kukubali kule katika umaskini. Yaani mke wangu tumepata fungu la 10 toka tulipoteza kizembe. Mimi naona kabisa kama kila siku ya Mungu mke wangu wanipinga sana wewe. Yaani kila siku ngemi unaona kama ujisi kama una akili sana, una maarifa sana. Mke wangu mimi nimesoma na degree, nina masters. Najua kabisa kama hichi kitu tutakuwa tunaweza kuibiwa. Tunakaa tusubiri nini hapa? Mimi ndo mume wako. Utake usitake, kesho kutwa tunaamka hapa tunaenda kufukua zile hela.
We kaa kwa kutulia. Tena ukae kwa kutulia Makulusa. Tulia kama moja. Nimesema hivi, lile begi haliami na begi haliendi kokote na tuamishi. Yaani begi haliendi.
Puto, puto.
Ana, umetoka wapi sasa hivi? Tambua we ni mke wa mtu. Unapataje ujasiri wa kutoka nyumbani bila kuniaga? Isitoshe, na kupigia simu zangu mara zinaita, mara hazipatikani. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Kwanza naomba unisamehe sana mume wangu kwa kutokukupa taarifa mapema. Nilipata emergency mara moja. Nilienda airport mara moja kufuata mzigo, maana bodaboda nilimpigia simu akaniambia ipo sehemu nyingine, na mimi sikuwa na namna, ikabidi niende tu mwenyewe. Na nilishindwa kukupigia simu kwa sababu nilichanganyikiwa kidogo, kwa sababu ni mzigo muhimu sana.
Ana, tambua nakupenda sana. Unavyofanya hivyo vitu vya kuniumiza moyo wangu, unakuwa unanikosea sana. Tambua dhamana yako ya maisha yako yako kwenye mikono yangu. Utakapopata tatizo nitaulizwa mimi. Tafadhali, unapoondoka niage. Haya, umetoka airport sijui kuchukua mzigo, mbona mzigo siuoni?
Mume wangu, mzigo nimeupitisha dukani kwa sababu wateja walikuwa wanautafuta sana.
Tafadhali mke wangu, hili swala lisije likajirudia tena. I love you so much my wife.
I love you too.
Oh, puto, moyo wangu unavuma kama puto, ukigusa unalipuka, naogopa nikikwambia.
Mjomba, vipi, kuna shida?
Mjomba, ulikopa sasa hivi kwa kitao?
Mimi mbona ndo naingia sasa hivi.
Ndo unafika?
Mjomba, kwani kuna tatizo?
Hakuna shida. Twende mke wangu. Mjomba, kweli ndo unaingia sasa hivi?
Mimi ndo nafika.
I swear.
Swear.
Puto, puto. Puto, puto, puto,